Katibu wa COTU Francis Atwoli amemtaja mwenda zake Rais mstaafu Mwai Kibaki kama kiongozi aliyeweka mbele maslahi ya wafanyakazi nchini. Kulingana na Atwoli, baadhi ya marupurupu ambayo wafanyakazi wanayafurahia kwa sasa yakiwemo kiwango cha malipo kila mwaka yaliwekwa na Rais Kibaki. Sasa anasema COTU itamwenzi marehemu Kibaki tarehe 1 Mei watakapokuwa wakisherehekea sikukuu ya wafanyakazi nchini.
Kibaki alifanya mambo mengi. Kitu ya kwanza, kama hujajua, hii minimum wage mnasikiza sisi tukiuliza kila siku kama viongozi wa wafanyikazi, ambayo pia inaungwa mkono na International Labour Organization ama shirikisho kuu la waajiri, serikali na vyama vya wafanyikazi kule Geneva. Kibaki alikuwa mtu wa kwanza kupitisha hiyo hapa akiwa waziri wa fedha, kusema ya kwamba Kenya ni lazima iwe na minimum wage ili wale wafanyikazi wa chini wasinyanyazwe, na akatengeneza hizo councils, wages councils, akiwa Minister of Finance, wakishirikiana na waziri aliyekuwa wa leba wakati huo ambaye alikuwa ni Bwana Ngala Mwendwa. So Kibaki alifanya changes nyingi sana katika nchi hii wakati huo wake alipokuwa ana nguvu za kufanya kazi sawa sawa.
Aya, mtazamaji.